Sheria ya Chama cha Sheria Tanganyika sura ya 307, tunapenda kutoa taarifa hii kwa vyombo vya habari kuhusu matukio ya kusikitisha yaliyojitokeza kuhusiana na masuala ya utawala bora, demokrasia pamoja na swala zima yaliyojiri tarehe 24 Aprili 2025 na tarehe 28 Aprili 2025 kuhusiana na kesi ya mwanachama wetu ambaye ni kiongozi wa chama cha Chadema, Wakili Tundu Antipas Lissu. Katika kutekeleza wajibu wake wa kikatiba na kisheria katika kulinda utawala wa sheria, kukuza haki na kulinda heshima ya taaluma ya sheria, TLS inafuatilia kila siku, inatathmini na kuangalia mwenendo, matukio na masuala yote yanayohusiana na masuala ya utawala wa sheria katika nchi yetu, ili tuweze kufanya tathmini na sehemu za kushauri tuweze kuishauri serikali, sehemu za kuonya tuweze kuonya, na sehemu za kuboresha tuweze kuboresha, ili kuifanya nchi yetu kuwa mahali bora na salama kwa kuishi. Ndugu wanahabari, mambo yaliyojitokeza tarehe 24 na 28 ni mambo ambayo TLS kwa mtazamo wake imeona ni mambo yanayoathiri, sio tu kuathiri, yanadogodesha uzito wa muhimili, mantiki ya utawala bora na dhana ya utoaji haki katika taifa letu. Vitendo vyote vya namna hii tunavilaani kwa lugha kali inayostahiki na havifai kufumbiwa macho katika jamii yetu.